Sababu ya kushukuru juhudi za Waziri wa Kilimo na manaibu waziri pamoja na makatibu wakuu wote walioko wizarani kwa kazi ambayo wamefanya na juhudi ambayo wamefanya ya kusapoti mchakato huu. Kwanza kuja na wazo, kulipigania wazo na kuhakikisha kwamba sheria inapita, na bungeni kusimama na hoja nzito ambazo zilionyesha umuhimu wa kuwa na sheria kama hii. Kwa hiyo katika hilo ninapenda sana kupongeza wizara kuanzia na waziri, manaibu waziri pamoja na entire management ya wizara. Pia hatutaacha kumshukuru Rais Magufuli ambaye wakati tunafanya presentation ya sheria hii kwenye baraza la mawaziri alionekana kwamba ameelewa na akaunga mkono na akaona kwamba ni kitu kizuri na akasema tuendelee, na akahimiza ifanyike kwa haraka, na kwa kweli imefanyika kwa haraka. Labda nizungumzie tu kwa kifupi sana uzuri na matokeo na umuhimu wa muunganiko huu na sheria mpya ambayo imezaliwa ambayo sasa inaitwa Sheria ya Afya Mimea ya mwaka 2020, The Plant Health Act of 2020. Sheria hii ambayo itaunda mamlaka inayoitwa Tanzania Pesticide and Plant Health Act, Pesticide Authority, imepitishwa tu juzi bungeni na umuhimu wake ni kama ifuatavyo. Ukiangalia historia ya TPRI ambayo TPRI ilianza kuitwa TPRI mwaka 1979 baada ya kutoka katika mfumo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. TPRI imekuwa ikifanya mambo mawili makubwa. La kwanza, imekuwa ikifanya utafiti wa viuatilifu, lakini utafiti wa viuatilifu unaenda sambamba na utafiti wa visumbufu, kwa sababu visumbufu tunawadhibiti kwa kujua tabia zao, biolojia yao, mazingira yao, ekolojia zao na kadhalika. Kwa hiyo TPRI imekuwa kinara katika utafiti wa visumbufu, lakini katika kulenga udhibiti wa viuatilifu ambao ulikuwa unaendelea. Jambo la pili ambalo tumelifanya kwa kiwango kikubwa ni udhibiti wa viuatilifu vyenyewe. Lakini neno function ya udhibiti wa viuatilifu katika TPRI, katika muundo wa sheria ya zamani ya TPRI ambayo ilikuwa inaitwa Sheria ya Taasisi ya Viuatilifu katika Ukanda wa Kitropiki, ilikuwa inaonekana kama ni jukumu ambalo ni la ziada, inaonekana kama ni jukumu la msingi sana. Kwa nje inaonekana ni taasisi ya utafiti, lakini TPRI imeendelea kufanya udhibiti na kwa zaidi ya miaka 50 Tanzania imekuwa salama dhidi ya uingiaji wa viuatilifu holela. Na TPRI kupitia serikali na mifumo iliyokuwepo ilijenga uwezo mkubwa sana wa kudhibiti viuatilifu katika nchi hii. Ilipofika mwaka 1997 ndipo serikali ilipotunga sheria nyingine inayoitwa Sheria ya Afya Mimea, The Plant Protection Act. Sheria ile ilikuwa imekusudia jambo moja ambalo kwa namna fulani halikukamilika. Ilikuwa imekusudia kuunda mamlaka ambayo itakuwa inasimamia udhibiti wa afya mimea katika nchi, yaani National Plant Protection Organization, ambayo mfumo huo ndio mfumo unaotumika duniani na shirika la biashara la dunia WTO kupitia mkataba na makubaliano ya IPPC. Lakini hilo halikufanyika na sheria ya Plant Protection Act ile ikarudishwa tena TPRI kwa ajili ya utekelezaji wake na hasa kuhusiana na habari za viuatilifu. Hata hivyo, kwa kuwa ile sehemu ya afya ya mimea ilirudi wizarani na TPRI ikabaki na maafisa wachache wa afya ya mimea na wengine wa viuatilifu, swala la udhibiti wa afya ya mimea lilipata changamoto kidogo, kwa sababu kukawa kuna sehemu mbili zinazofanya kitu kinachofanana, na wakati mwingine kulikuwa kuna mgongano, wakati mwingine kulikuwa kuna urudufishaji wa majukumu, yani duplication, na hilo lilipunguza ufanisi wa udhibiti wa viuatilifu pamoja na afya ya mimea, na matokeo yake tulianza kupata shida kidogo ya udhibiti wa viuatilifu na uingiaji wa viuatilifu holela ulianza kujitokeza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu baadhi ya maafisa wakaguzi waliowekwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu wengi hawakuwa na ile taaluma ya kutosha ya viuatilifu Na kwa hiyo hawakuweza kuwa wanadhibiti kama ipasavyo. Na TPRI maafisa wake waliokuwa wanafanya kazi ya udhibiti na ukaguzi walilazimika kurudishwa kituoni. Kwa hiyo tukaona kwamba katika kipindi cha miaka kama takriban zaidi ya 20 na kitu kidogo tumepata tatizo kubwa sana la viuatilifu hapa nchini. Lakini tunaishukuru serikali kwa sababu huwa haiko kimya. Walipoliona ndipo wakaanza kuangalia namna gani tunaweza tukalitatua, na ndipo ikaonekana ule uzoefu na utaalamu na taaluma na manpower ambayo ilikuwa katika taasisi ya TPRI pamoja na sehemu zingine chache, ikaonekana kwamba itumiwe ipasavyo. Ndipo serikali ilipoona kwamba kuna haja ya kuunganisha kitengo kile cha PHS pamoja na TPRI ili tuweze kuunda sheria madhubuti ambayo ndani ya sheria hiyo serikali itakuwa na uwezo wa kuwa imeunda kitu kinachoitwa National Plant Protection Organization, na wakati huo huo ina mfumo wa kisheria wa kudhibiti viuatilifu. Unaona? Kwa sababu katika sheria ya TPRI kanuni zilitungwa zinazodhibiti viuatilifu, lakini sheria kwa nje husingeweza kuiona kama ilikuwa ina mfumo thabiti wa kitaifa wa udhibiti wa viuatilifu. Sasa sheria hii ambayo imekuja sasa mpya, ambayo ni sheria ya afya mimea mwaka 2020, ina vipengele na imejenga msingi mahususi kabisa wa udhibiti wa viuatilifu, na kwa kweli utekelezaji wake ukifanyika kwa kadri sheria ilivyo na kanuni zitakazotungwa, nina uhakika kwamba Tanzania patakuwa mahali salama sana kwa matumizi ya viuatilifu, sio katika nchi hii ya Afrika Mashariki peke yake, katika bara la Afrika, hata katika maeneo mengi duniani itakuwa ni nchi iliyo bora sana kwa matumizi ya viuatilifu. Lakini sehemu ya pili ya ile sheria inasimamia afya ya mimea. Upande wa pili wa afya ya mimea na wenyewe ulipata tabu kidogo. Katika miaka karibu kabla hii sheria ijaja mpaka hapa tulipo, serikali na hasa hii serikali ya sasa hivi inazungumza kwa habari ya export agriculture, kilimo cha kuingia kwenye masoko. Ili kuinua uchumi wa kilimo ni lazima tuuze sana, lakini tumekuwa na changamoto ya masoko. Tunapopeleka mazao yetu yanashindwa kukidhi haja za masoko, na matokeo yake kule kwenye masoko ya kidunia tunaletewa malalamiko mengi sana, yanarudi hapa ya mazao yetu yanayoenda, ya mazao yetu kutokukidhi vigezo vya kimataifa vya masoko. Kwa Kiingereza tunasema non-compliance notifications. Na tumepata za mazao mengi, yani mengi, na mpaka sasa hivi tumekuwa tukipata, ingawa tumeanza kushirikiana na wizara, tumeanza
Mfano mazao gani?
kwa mfano tumepata kwenye mazao ya mboga mboga, matunda, na sasa hivi hapa tunahimiza sana parachichi. Mwezi wa mwaka jana, mwezi wa 7 wa 8 hapo tumepata tatizo la parachichi zilizokuwa zimeuzwa katika masoko ya Ulaya na tukaletewa notification. Tumepata notification za korosho tuliokuwa tunauza mwaka jana ambazo zilinunuliwa na wafanyabiashara binafsi. Kuna notification tumezipata kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo labda kama muda utaruhusu nitazungumzia. Sasa tumekuwa tukipata notifications za aina mbalimbali za mazao mengi. Sasa zile notification zinatokana na kutokukidhi haja za yale masoko. Na kwa nini tunashindwa kukidhi? Kwa sababu hatukuwa na mamlaka madhubuti inayosimamia ni mazao yetu yanapokuwa yanakuwa exported, yanapotoka kwenda nje ya nchi. Sasa sheria hii iliyotungwa mpya ya Plant Health, tunasema Plant Health Act mpya ya mwaka 2020 imezingatia mambo yote haya. Kwanza, ule mfumo wa kidunia wa shirika la biashara umezingatiwa kikamilifu ndani ya hii sheria. Mfumo wa IPPC umezingatiwa kikamilifu ndani ya sheria. Shirika la biashara duniani katika kufanya biashara ya vitu vya mazao na chakula ina mashirika madogo mawili matatu yaliyokaa chini yake, inaita taasisi dada. Ziko tatu, sister organizations. Moja ni IPPC ambayo ndio inayosimamia afya mimea na mambo ya viuatilifu ya humo ndani, pia kudhibiti visumbufu wa
IPPC kirefu chake International
International Plant Protection
Convention.
Convention. International Plant Protection Convention. Hiyo kazi yake, lengo kubwa la msingi la jumla ni kudhibiti usambaaji wa viuatilifu wa visumbufu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine.
Ndo lengo la msingi la jumla. Kwa hiyo ndani yake utaona kuna issue za kudhibiti visumbufu, issue za kuangalia afya ya mimea, issue za kudhibiti magonjwa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Dada wa pili wa WTO katika mazao na chakula na afya ya mimea ni Codex Alimentarius. Yenyewe ni kamati ya FAO na WHO, shirika la afya pamoja na ile ya shirika la kilimo na chakula duniani. Kazi yake ni kuangalia usalama wa chakula kinachoenda kuliwa na binadamu, kwamba hakina uchafuzi wa aina yoyote unaotokana na viuatilifu, na hasa viuatilifu ndio viko kwenye kipaumbele cha kwanza, pamoja na visibika vingine, yani other contaminants. Sasa hiyo kazi imekuwa ikifanywa kwa miaka mingi kwa nchi yetu na TPRI, lakini katika kiwango kidogo, ilikuwa nafanya kama sehemu ya utafiti. Sasa sheria hii iliyotungwa sasa hivi ndani yake ina vifungu ambavyo vimetoa mamlaka na vimetoa maagizo na maelekezo kwa mamlaka ambayo itaundwa na sheria ya The Plant Health Act ya mwaka 20 kuhakikisha ya kwamba inadhibiti uchafuzi wa chakula na mazao ya kilimo na kila kitu kinachoenda kwenye afya ya binadamu kutokana na uchafuzi wa masalia ya viuatilifu. Na ndio maana mkurugenzi mkuu sasa hivi wa TPRI pamoja na timu yake ya management wanapambana sana kuhakikisha kwamba maabara zetu zinapata ithibati, kwa sababu lazima tuwe na ithibati ya kuhakikisha kwamba tunatoa uhakiki ya kwamba mazao yetu ni bora. Dada watatu wa WTO anaitwa shirika linalosimamia afya ya wanyama OIE na usambaaji wa magonjwa ya wanyama OIE. Kwa kifupi andika tu OIE. Sasa hao mashirika matatu, ukiangalia sheria mpya tuliyotungwa sasa hivi, yote imezingatiwa ndani ya hii sheria.
OIE inasimamia.
Inasimamia afya ya wanyama na udhibiti wa usambaaji wa magonjwa ya wanyama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa haya ni mashirika matatu ambayo yako chini ya WTO yanayohusika na afya na chakula cha binadamu pamoja na wanyama na mazingira ya momomo na kadhalika. Sasa hii sheria kutungwa kwake, sisi tunaona kwamba ni faida na ni jambo la msingi na itaiponya hili taifa. Na hasa tunapozungumza kwamba tunataka kuinua uchumi wa kilimo na uchumi wa viwanda, ambapo viwanda hivi vitategemea zaidi malighafi ya kilimo, tunajua kwamba sheria hii ikiwa na usimamizi ulio thabiti na mzuri na kwa watu ambao wanaelewa kwamba ni kwa nini sheria hii imetungwa, tunaamini ya kwamba mambo yafuatayo yatatokea. Kwanza nilisema mgongano wa majukumu umeshaondolewa, lakini mfumo wa kisheria wa udhibiti wa viuatilifu katika nchi hii utakuwa bora sana. Sasa hivi matumizi ya viuatilifu hayakwepeki, lakini kinachoendelea kufanyika ni kuendelea kuvumbua viuatilifu ambavyo ni salama kwa matumizi ya afya ya binadamu. Ndicho kinachoendelea. Kwa hivyo viuatilifu ambavyo vina matatizo kwenye afya tunazidi kuviondoa. Na TPRI kama ilivyokuwa TPRI, viuatilifu vyote ambavyo tumegundua kwamba vina matatizo tumekuwa tukiviondoa kwenye orodha ya usajili wa viuatilifu vinavyoruhusiwa kuingia katika nchi yetu. Jambo la pili ambalo linaenda kutokea, sheria hii inaenda kuimarisha udhibiti wa afya mimea, the plant health services, mambo ya phytosanitary, mambo ya usafirishaji wa mimea na kadhalika. Hata tunaposafirisha mazao yetu toka kwenye bandari zetu au kwenye maeneo mengine, sheria hii imeweka kanuni ya kuhakikisha ya kwamba yeyote anayefanya huduma ya aina yoyote ya udhibiti ama wa visumbufu au magonjwa au kuhakikisha usafi wa mimea atakuwa anasimamiwa na kudhibitiwa na sheria hii na wote watasajiliwa. Na kwa kufanya hilo, mwezi wa pili tukiongozwa na mkurugenzi wetu mkuu, TPRI iliandaa mafunzo ya hali ya juu sana Dar es Salaam. Na mafunzo haya yalihusisha wale watu na watu wenye makampuni pamoja na watendaji wao wanaotoa huduma za ufukizaji wa mazao yanapoingia melini au kwenye container au kwenye maghala. Ufukizaji, fumigation. Sio unyunyizaji. Kuna tofauti ya ufukizaji na unyunyizaji wa kawaida kwenye nyumba wa kupambana na mende na nini. Hiyo ni that is normal spray. Ufukizaji ile kutumia fumigant, kutumia vifukizo. Tulifanya Dar es Salaam Na wale watu tutawapa mafunzo ya awamu ya pili, wakati tunaanza wengine ambao bado kwa awamu ya kwanza, alafu ya pili, alafu ya tatu. Kuna hatua ambazo wakizifikia tutawathibitisha kwamba hawa wanaruhusiwa kupewa kazi na serikali za kufanya ufukizaji katika mizigo yote inayosafirishwa kutoka katika nchi ya Tanzania, ili kuhakikisha ya kwamba yale malalamiko ya kutokukidhi vigezo, the non-compliance notifications ambazo tumekuwa tukizipokea hazitakuwepo tena. Kwa hiyo mamlaka hii inayokuja ina uwezo wa kufanya hivyo endapo usimamizi huu utafanyika kwa ufanisi. Jambo lingine ambalo linaenda kuzaliwa na sheria hii ni ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, kwa sababu tulikuwa tuna sehemu mbili zinazogongana. Hata wakati mwingine usimamizi, ukusanyaji wa fedha na mapato ambayo yalikuwa yanapatikana ulikuwa na wenyewe unalegalega. Sheria hii ina vipengele vizuri, na kwa mfumo sasa hivi wa serikali wa usimamizi wa mapato tuna hakika kwamba serikali itatengeneza mapato mengi sana kupitia mamlaka inayokuja. Na kwa mfumo wa Mheshimiwa Rais sasa hivi kwamba kila mamlaka yake anayesimamia inawajibika kwake kifedha. Sasa hivi nafikiri atakuwa anafurahia sana mamlaka hii inayokuja kwa sababu ya sheria yake imekaa vizuri zaidi. Mamlaka hii inaenda kuzalisha. Umekuwa ukisikia malalamiko ya wakulima kwamba wamepewa viuatilifu havijafanya kazi. Korosho juzi juzi umesikia imenyauka. Hiyo kesi unaifahamu sana. Sasa wakati mwingine matatizo ya viuatilifu kutokufanya kazi hayatokani na ubovu wa kiuatilifu chenyewe. Wakati mwingine yanatokana na matumizi yasiyokuwa sahihi. Sasa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, naomba tueleze tu kwamba sheria ile pia imeweka kwa msisitizo mkubwa sana utoaji wa elimu na usimamizi wa mbinu na kanuni za matumizi ya viuatilifu, pesticide application techniques. Kwa hiyo ndani ya sheria hii na kanuni zake, mamlaka inayokuja italazimika kutengeneza na kuchapisha kitu kitakachokuwa kinaitwa kanuni bora za matumizi ya viuatilifu, the best practices of pesticide application. Lazima zitatengenezwa, lazima zichapishwe, zisambazwe kwa wakulima na zitasimamiwa na hiyo sheria na kanuni hiyo, na hilo litapunguza malalamiko ambayo tumekuwa tukiyapata ya watu wanatumia viuatilifu holela kama hii ya Mtwara. Wametumia tu viuatilifu wala havijasajiliwa wala havikusajiliwa kwa ajili ya korosho na kadhalika. Mambo kama haya tutayaondoa. Lakini pia wananyunyiza pasipo kujua kwamba wanyunyize vipi. Hii sheria pia imeweka wigo wa namna hiyo wa kuweza kuondoa hilo tatizo. Na kwa kufanya hivyo pia, kama ambavyo tumekuwa tukifanya mafunzo, kama taarifa ambayo unayo inasema tunakuwa tumetoa mafunzo ambayo tumetoa yanayohusiana na kanuni za matumizi sahihi ya viuatilifu, pia kwenye mboga mboga, kwenye mazao ya mboga mboga na matunda, tuna uwezo wa kupunguza matumizi ya viuatilifu kwa 83%. Na kama tutaendelea na tukaifanikisha katika sekta yote ya uzalishaji wa mazao ya kilimo, na hususan tukianza na mazao ya mboga mboga, tunaamini ya kwamba mazao yetu tutakao tunauza nje ya nchi hayatapata tatizo la kukataliwa kwa sababu ya kuwa na masalia mengi ya viuatilifu.